Bana, it's another a beautiful day, beautiful time once again. Ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore ATZ, na kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, East Africa na duniani kote. Bana, mnamo Desemba 25, 2020, siku ya sikukuu ya Christmas, bana, mtu mzima DJ Sbu bana ametuahidia kwamba atatupa zawadi kwa ajili ya sikukuu hiyo, na bila shaka zawadi yenyewe ni video ya ngoma yao mpya aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba inayofahamika kama Nakupenda, inayopatikana kwenye albamu mpya ya mtu mzima DJ Sbu. So video ngoma hiyo itatoka rasmi mnamo Desemba 25, 2020. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba kutokea duniani kote, hakikisha kwamba mnamo Desemba 25 unaweka bando la kutosha kabisa ili tu uwe wa kwanza kutazama video hiyo kupitia YouTube channel ya mtu mzima DJ Sbu, au sio? Lakini pia hakikisha kwamba unawafuatilia kupitia kurasa zao za social network. Nazungumzia kumfuatilia mtu mzima Alikiba pamoja na mtu mzima DJ Sbu kule kwenye akaunti zao za social network ili tuwe wa kwanza kupata mzigo huo utakapodondoka official mnamo Desemba 25. Lakini pia audio ngoma hiyo ilishatoka before na inafanya vizuri sana, na ni moja audio kali ambayo imetoka kwa mwaka huu wa 2020 kwa mtu mzima DJ Sbu, lakini pia ni moja ya collab ambayo Alikiba ameifanya kwa mwaka huu wa 2020. Na kwa wale ambao mfahamu kabisa audio ngoma ya Nakupenda ya mtu mzima DJ Sbu, by the way, ilirekodiwa miaka mitatu iliyopita kule nchini South Africa. So ni ngoma ambayo ilishafanyika kitambo kidogo, lakini wakaona this time ndo muda sahihi wa kuweza kuiachia na tayari imeshatoka. Hasa mtu mzima Alikiba by the way kupitia akaunti yake ya Instagram yenye followers milioni 6.1 bana, aliposti baadhi ya picha ambazo zinapatikana kwenye video yao mpya ambayo inatarajiwa kutoka mnamo Desemba 25. Na baada ya kuposti picha hizo ambazo zinapatikana kwenye video hiyo bana, kumezuka taharuki kubwa kwa mashabiki wa mtu mzima Alikiba ambao wamemisi kumwona Alikiba akiachia madude mapya. Kama utakumbuka tu, uongozi wa Kings walituahidi ya kwamba before mwaka hujaisha kutakuwa na ngoma tatu za Alikiba. So this time tunakaa mkao wa kula kusubiri zitatoka kweli ama tu ilikuwa ni mieyusho. Kumbuke tu leo tuna tarehe 23 ya mwezi wa 12, so bado siku 7 tu. So kwa siku 7 hizo, je, Alikiba atalilizi hizo ngoma zake tatu ama vipi? Tuachie uongozi wa Kings Music Records na tuendelee na stori zetu. Sasa baada ya mtu mzima Alikiba baada ya kuposti picha hivyo kama nilivyokusanua, kulizuka taharuki kwa mashabiki wengi wakimtaka Alikiba ikiwezekana aweze kuachia video hiyo muda wowote, lakini bila shaka Ijumaa itatoka official. Na miongoni mwa watu ambao wametokea kuizimikia video ya ngoma hiyo ni pamoja na msemaji wa Instagram maarufu kama Mwijaku au DC wa Insta. Yeye binafsi anapendaga kujiita kwamba yeye ndo mbea pekee kutokea kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania ambaye ana blue tick katika akaunti yake ya Instagram. By the way, Mr. Mwijaku bana, ye binafsi alichukua picha hizo ambazo zinapatikana kwenye video hiyo ya ngoma ya Nakupenda mtu mzima DJ Sbu featuring Alikiba, na kisha kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kisha kurusha vijembe upande wa pili, nikimaanisha pale kwenye record label ya WCB Wasafi inayomilikiwa na mtu mzima nguli wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania maarufu kama Diamondplatnumz by the way.
Ambapo Mr. Mwijaku baada ya kuposti picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako ikimuonesha Alikiba akiwa na video vixen, bana, alikuja akaambatanisha na caption iliyosomeka kwamba achia Dude King, wewe ndiye ulebaki, wengine wote sasa hivi wanaimba mipasho na waonea huruma kinaisha mashauzi, mipasho yao imeingiliwa, au sio? Bana, by the way, kwa wale ambao mnafuatilia sana muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, bana, siku ya leo ya Desemba 23, 2020, bana, mtu mzima Lava Lava all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava amerelease ngoma yake mpya inayofahamika kama Bado Sana, aliyomshirikisha mtu mzima Diamondplatnumz all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Sasa kwa wale ambao tayari mmeshasikiliza ngoma hiyo, utagundua kwamba mle ndani ni ngoma fulani ambayo ilikuwa na vijembe humo, au sio? Lakini shaka watu wengi wanahisia kwamba ambaye ameimbwa mle ndani alikuwa ni mtu mzima HARMONIZE aka Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide, kutokana na baadhi ya maneno ambayo yanapatikana kwenye ngoma hii ya Bado Sana ya mtu mzima Lava Lava, na ndio maana unaona kwamba Mr. Mwijaku design fulani kama kawavaa na kuwarushia madongo ya kwamba mtu mzima Alikiba aachie ngoma hiyo kwa sababu waliobaki hivi sasa wanaimba mipasho, au sio? Hilo ni dongo ambalo mtu mzima Mwijaku amelirusha upande wa pili kwenye lebo ya WCB Wasafi, akisema kwamba this time hawaimbi tena mziki, lakini wao wamebaki wanaimba mipasho. So mtu mzima Alikiba aachie ngoma hiyo kwa sababu wao binafsi wanaamini Alikiba ndo msanii ambaye this time amebaki kama anafanya ile pure Bongo Flava, wengine wamebaki wanaimba mziki fulani hivi wa kurushiana maneno. Speak about mtu mzima HARMONIZE kupitia ngoma Ushamba mle ndani alimuimba mtu mzima DiamondPlatnumz. Lakini pia Baba Levo featuring DiamondPlatnumz, ngoma inakwenda kwa jina la Shusha. By the way, utakumbuka tu HARMONIZE by the way aliwachana na kusema kwamba imagine watu wawili wanaungana na wanaingia studio kwa ajili ya kurekodi na kumwimba Jeshi. Kwa nini wasitumii muda huo kutengeneza hit song? So ni maneno ambayo HARMONIZE aliarusha kwenda kwa DiamondPlatnumz. So unaweza ukaona hichi ambacho Mwijaku amekiandika kinalileti na kile ambacho watu wamekuwa wakiongea kwamba HARMONIZE this time ameimba vijembe, DiamondPlatnumz anaimba vijembe, na tumeona mpaka this time wameamua mpaka kurushiana maneno. Una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa ngoma mpya au video mpya ya DJ Sbu featuring Alikiba? Share nami mawazo yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye, see you next time.